Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bika mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV. Ni kusalimu mamkizi aliokuwa na kheri na baraka ndani yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matumaini yangu ni mzima wa afya iliyokuwa tele. Basi mimi na wewe hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nikualike katika kipindi chako pendwa cha Qiraatul Qur'ani kinachokujia kila siku Alhamis ndani ya MUM Online TV. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini wengi wananitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Pembeni yangu hapa namba moja ni Musa Twaha. Anasoma Science Lab mwaka wa 3 hivi sasa, pia ni muadhini namba 3 ndani ya msikiti wa Ibn Uthaymin unaopatikana ndani ya Muslim University of Morogoro. Lakini pembeni yangu ninaye Hussein Abubakari almaarufu Minsham, ni kijana pia wa mwaka wa pili anayechukua hii kozi ya Mass Communication. Karibuni sana ndani ya Qiraatul Quran. Na mtanza upande wangu wa kulia ambaye ni naye hapa Al-Aghi Musa Twaha, kama nilivyokuambia mwanzoni anasoma mwaka wa 3 Science Lab, pia ni muadhin namba 3 ndani ya Masjid Ibn Uthaymin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nikukaribishe ndani ya kipindi cha Qiraatul Qur'ani, na leo utakuwa msomaji wetu namba 1, utatusomea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria katika siku ya leo. Karibu sana.
Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim. Alikuwa jana huyu anaitwa Musa Twaha, amesoma katika njia ya tajwidi. Allah akulipe kheri. Lakini upande wangu wa pili naye Hussein Abubakari almaarufu Minsham, naye atatusomea kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia katika siku hii ya leo. Ndugu yangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona uko vyema kabisa.
Naam, naam.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya Sheikh.
Shukran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma nawwir qulubana bil Qur'an wa zaid akhlaqana bil Qur'an wa najjina minan nar bil Qur'an wa adkhilna fi jannati bil Qur'ani. Naam, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, hawa ndio vijana niliokuwa nao leo katika Qira'atul Qur'ani. Ninaye hapa Al-Akhi Muhammad Salum Al-Bahari atakwenda kututafsiria zile aya ambazo zimesomwa na ndugu zangu ulivyosikia suratu Yasin na suratul Maida. Al-Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nikukaribishe ndani ya kipindi cha Qira'atul Qur'ani ndani ya MUM Online TV. Kwema lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Naam, moja kwa moja tusichelewe sana, mtazamaji anahitaji kujua nini maana hasa ya yale yaliyosomwa na ndugu zangu waliopita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, sasa nazikwenda moja kwa moja kwa ajili ya kuzitafsiri zile aya zilizosomwa Na mashekhe zetu mahafidhul Qur'ani, ni moja katika suratu Yasin na nyingine katika suratu Maida. Allah anasema katika suratu Yasin, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, hivyo haoni mwanadamu anna khalaqnahu, kwamba yeye tumemuumba min nutfa, kutokana na maji yenye kutojatoja, yani ni manii ambayo machafu. Sasa mwanadamu ana kiburi cha nini? Umetoka katika njia ya baba iliyokuwa chafu na njia ya mama iliyokuwa chafu. Kwa hiyo Allah anataka kama kutusumbulia hivi, mwanadamu haoni kwamba tumemtoa katika sehemu chafu ya mama na sehemu chafu ya baba? Faidha huwa khasimu mubin. Leo hata hamaki huyu mwanadamu huyu amekuwa mgomvi wake ni Allah, eti mgomvi wake ni Allah. Kwa sababu ipi? Allah anasema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na anatupigia mfano mwanadamu huyu, anasema bwana we, wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na akasahau lile umbile tulilomuumbia kwamba manii machafu madhalilifu. Anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, ni nani atakayerudisha mfupa huu baada ya kusagwa sagwa na kuliwaliwa na wadudu? Ni nani? Mfano mkubwa anampigia Allah. Allah anasema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yeye ndo Allah aliyeumba, aliyehuisha mara ya kwanza, na yeye vile vile ndo atakaye kuumbeni nyinyi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Allah katika aya hizi anatusimulia maonesho ya maumbile ya mwanadamu namna yalivyo. Na Suratu Maida, Shekhe Mishamu ametusomea habari kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watlu alaihim naba ibni Adam, wasomee Muhammad hao binadamu habari ya Nabillahi Adam, idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, tulipopeleka zile sadaka zao, maana walikuwa ni watoto wawili wa Nabillahi Adam, Habil na Qabil. Siku moja Habil walikuwa, tunasimulia historia, tunaambiwa alikuwa wanazaana, mmoja anazaliwa asubuhi na mwenzake wa kike, na jioni anazaliwa mwingine na mwenzake wa kike. Kwa hiyo akazaliwa mmoja mzuri sana mwanamke wa asubuhi, na mwanamke wa jioni alikuwa kidogo sio very beautiful. Lakini wa asubuhi akasema siwezi kumwoa wa mchana, ndugu yangu mimi ni mzuri, ni muoe mwenyewe. Na wa mchana akaambiwa utamuoa asubuhi, yeye akakubali, lakini Habili akakataa. Allah ndipo akawaambia sasa, msigombane, msizozane, mmoja wenu ili aonekane nani wa kumuoa huyo mzuri zaidi, alete sadaka azikurubishe, itakapokewa sadaka yao huyo ndo atakayemuoa. Sasa Allah anasema idh qarraba qurbana, walipozileta sadaka zao kazikurubisha kwangu, fatuqbila min ahadihima, tukaikubali ile moja sadaka, wala yutaqabbal min al-akhar, na hatukuikubali sadaka ya Qabil. Nani majibu ya Habil kumwambia mwenzake? Akamwambia qala la aqtulannaka, wallahi nitakuua, uniolee ndugu yangu mzuri wa kuwa ni mbaya nimwambie nitakuua. Habili akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah hakubali matendo ya watu waovu isipokuwa anakubali matendo ya wacha Mungu. Kama wewe mcha Mungu Allah atakubali. Akamwambia la in basatta ilayya yadaka litaktulani, kama wewe utainua mkono wako kuniua mimi, ma ana bibasit yadi ilayka liaktulak, mi wallahi sitainua mkono wangu kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Jamaa akaendelea kufanya mambo yake. Allah anasema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, akapambazukiwa asubuhi hali ya kumuua ndugu yake, akamuua. Fa asbaha minal khasirin, akawa ni mwenye kujuta sasa kwa tendo alilolifanya, hajui nini afanye, hana va kufanya, maiti anaye anazunguka zunguka naye tu, sasa anatakiwa azikwe maiti yule, hajui namna ya kuzika. Allah anasema fabatha Allahu ghuraban yabhath fil ardh, tukamtuma kunguru sasa. Baada kunguru wale walipigana pigana, akamuua mwenzake, halafu akawa anachimbua katika ardhi. Allah anasema liuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, ilikuwa tukimuonesha na kumfundisha namna gani ya kumzika mwili wa ndugu yake. Habil baada ya kuona vile akasema la, haiwezekani, ina maana mimi, qala a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu kunguru kamuua mwenzake, mimi nimeshindwa namna kuzika, ananifananisha yeye. Basi Allah anasema fa asbahu minan nadimin, akapambazukiwa Kabil ni mtu mwenye kujuta sana. Na uuaji wake ulikuwa alimvizia ndugu yake amelala wakati wa usiku, akachukua jiwe zito alafu akampiga kichwani, lakini ikawaje sasa ni mwenye kujuta tu. Kwa ajili hiyo Allah anasema min ajli dhalika, kwa ajili hiyo sasa katabna ala bani Israila, tumeshaweka katiba na sheria kwa kizazi chote cha Wanaisraeli na umma wote wa ulimwengu, annahu man katala nafsa, yoyote mwenye mila na desturi ya kuua nafsi bighairi nafsi, bila ya sababu maalumu, fakaannama qatala an-nasa jamia, mtu huyo kana kwamba ameua watu wote ulimwenguni. Ukimuua mtu bila ya sababu umeua watu wote ulimwenguni. Lakini waman ahyaha, na ukimweka hai mmoja tu, Fakaannama ahya nnasa jamia, kana kwamba umeweka hai ulimwengu mzima. Kwa hiyo tuna desturi ya kuwasaidia wanyonge. Ukimwona mtu wakati shida imembili, njaa kali, mpe kitu walau aweze kusevu yale maisha yake, ni sawa sawa umesevu ulimwengu mzima. Na usiwe na tabia ya kuua ua na kutesa tesa watu tu kwa cheo chako, utakuwa ni mwenye kuua watu wote ulimwenguni. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Na mpenzi mtazamaji, alikuwa ndugu yangu Al-Akhi Muhammad Salum Al-Bahri, alikuwa akitafsiria yale ambayo yalikuwa yakisomwa katika siku hii ya leo. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, mimi jina langu ni Shaaban Uthmani Shaaban Alladhi, mzee wa kudunda dunda. Nikukaribisha tena ndani ya siku ya Alhamis nyingine. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.